Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tupita tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zuchu, vile vile Diamond Platnumz. Juma Lokole pia ameamua ameipata ile video ambayo mwanadada Zuchu alikuwa anashikwa shikwa hivi na Diamond Platnumz. Watu wasema kwamba alikuwa anapekecha ile cheni ya kiunoni, anapekecha cheni ya kiunoni. Zuchu akaona sasa inakoelekea sasa, ndugu yangu unataka kunipandishia mizuka ambazo haitakiwi hapa, sio sehemu yake sahihi ya kupanda mizuka. Kwa manake ikabidi ampige mkono aweze kuondoa. Mambo haya ni ya chumbani, unataka kunifanyia sio unifanyie hadharani mbele ya watu. Naomba uniache kidogo, naomba uniache kidogo. Tuangalie kwanza video hiyo ambayo Juma Lokole pia ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anamshikashika. Yeye amepost video kama mbili. Kuna video ya kwanza akiwa anamwambia mkumbatie sasa, mkumbatie mwali, Diamond akamkumbatia Zuchu, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna hiyo video nyingine ambayo Diamond Platnumz anamshikashika Zuchu. Hebu tuangalie zote kwa pamoja afu tuone Juma Lokole alisema nini hapa.
Wezula we. Yihi! Wezula we. Jamani, umbea kazi. Aga. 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 Wewe mshike mzee wewe. Linda mali yako, shika mali yako. Shika mali yako. Namna hiyo, mshike mkeo, mshike mkeo. Mshike mkeo wewe.
Kama tunataka kuangalia, Juma akaja sema kwamba tamba dada, mali ni yako mwenyewe, hakuna wa kuchukua. Tamba dada, ringa, vimba, mali ni ya kwako, hakuna wa kuichukua. Wasema waliorudia kuangalia mara tatu hii clip tamu, gonga like twende pamoja. Sasa ngoja nisubiri comment ya vina muda basi, na mimi nitakuja kucomment baadaye. Lakini kikweli Zuchu inaonekana anaenjoy sana akiwa na Mondi. Alafu Diamond ameshakuwa ni fundi wa mapenzi kwa sasa. Wanawake hao. Sio kwamba kutoka kwa wenye roho mbaya hadi sasa hivi naona mambo yamekuwa ni pambe kwelikweli, mambo yamekuwa ni ya moto. Unasema kwamba yani mimi nabaki kutazama tu. Wanasema kwamba yes, wanapendezana kwelikweli. Wanasema pambe tu mie nawapenda hawa watu jamani, nawapenda sana. Wanasema kwamba Juma Lokole, kuna mijitu itasema ni wivu, wivu unawasumbua, wataumia na roho zenu mbaya. Zuchu kashabarikiwa, mwacheni enjoy maisha. Zuchu kabarikiwa na kapewa mume wa kwake peke yake. Wasema lakini Zuchu ukija kulia usije ukija kuumizwa usije ukatulilia sisi. Wewe furahia tu kwa leo, lakini tambua Diamond ipo siku atakupiga na kitu kizito na utabaki unalialia tu. Wakati ukifika utakuja utuambie kwamba alikuwa ni mwanaume au alikuwa ni mbwa. Wasa kwamba kuna mijitu itasema anakojoa pazuri, ila jamani waja mna mambo kweli kweli. Zuchu naye ni mzuri, kwamba Zuchu naye tuseme Diamond anakojoa pazuri. Wasa kwamba Mondi bwana, Juma vina muda basi atulie tu, wakati ukifika atalia na kusaga meno. Wakati ukifika sisi tutakuwa tumetulia pale tukiangalia movie inaendaje, inaishia wapi, lakini asijikute kapata mwanaume, asijikute Zuchu kapata mwanaume wa kuishi naye maisha yake yote. Diamond si wa kumwamini hata siku moja. Diamond si wa kumwamini hata siku na moja. Wasema kakofi kama haba jamani, mmekaona wanapendezana kwelikweli. Wasema kwamba Mondi kashakula sana biliani, sasa muda wa kula kokoto ndo huu sasa umefika. Wasema kwamba tuliorudia kuangalia mara 550 tujuane hapa. Wasema Zuchu kampa kakofi Simba, ila walioenda Uturuki wakiona hiyo video watatumia mtoto kiuno, wataumia mtoto kiuno kinashikika kweli kweli. Wasema jamaa anachezea ngasha, anachezea shanga za Zuchu na Zuchu katulia, akaona zinazidi kumpekenya, anazidi kupata mizuka, ikabidi ampige kakofi kama haba ili kuweza kupunguza hizo genya alizokuwepo nazo. Wasema kwamba hadi mimi mwenyewe nimetamani kweli, hadi mimi nimetamani kweli. Anyway, nisiwe tu mnafiki, mimi naipenda sana ikapo, nisiwe mnafiki, Hii kapo naipenda sana. Huyu ni shabiki mmoja nakwambia yeye mwenyewe ametamani sana, ametamani alivyoona Zuchu na Mondi wako hivyo, na anasema kwamba asio mnafiki, hii kapo anaipenda sana, anaipenda kwelikweli. Mambo ni moto, mambo ni mazuri sana. Wasema kwamba lakini mbona ni kawaida tu, hata sishangai. Wasema kwamba alafu Juma acha kudanganya watu, Zuchu anajua kuliko wenzake, Hamisa wala usimjali mwaya, mapenzi ni yale yale. Wasema Zuchu ni mstaarabu sana, nadai kapata mke wa kuitwa mke kweli, yani anaheshima kwa mume wake. Wasema wangapi tumeona mpapaso nyie, kumbe kupendwa ni raha hivi. Wasema kwamba jana hao hata hawajafunika, waliofunika ni Esma na Lokole, yani muda wote wapo B kupiga umbea, na umbea ulikuwa umenoga kwelikweli. Wasema tamba ili ukifika kwenye tambala ulie vizuri. Wasema kwamba ila sio siri, wamependezana kwelikweli, Diamond na Zuchu wanaendana sana. Wasema huyu Diamond jicho kwa Priska, huyu bi wa Kizanzibari amtazame kwa jicho la kwanza huyu Priska, la sivyo mimi nahisi kashalalwa na Diamond huyo Priska. Unajua watu pia wanadai hivyo kwamba huyu Priska bana si pisi ya Haji Manara, ila inaonekana kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Priska pamoja na Mondi. Kwa hiyo huenda Diamond anakuwa anazungukia kwa Haji Manara alafu anamleta Priska, vitu kama hivyo. Wasema mimi hata mimi simwamini Diamond. Diamond na Priska itakuwa wameshaanza kunyanduana hawa watu hawa. Kuna kitu. Wasema walioenda Uturuki, Zuchu katolewa haka kakulupukia kushika mimba, manake kalimsoma Mondi katolewa haka. Wallahi pamoja na kukosa tako na matiti, alafu sijui mtaweka wapi sura zenu. Sijaelewa hata maanisha nini jamani, kwa kweli hapa sijaelewa. Wasema kwamba amuoe tu jamani, tunavyoomba mtoto wa watu. Da, kweli jana ulikuwa kazini Juma Lokole. Wasema kwamba ila Khadija Kopa asikasema mwanae yupo single na hana mchumba. Sasa inakuwaje nyewe mnasema kwamba ni mchumba wa Zuchu? Zuchu ni mchumba wa Mondi. Wasema kapo la ushawishi bonge moja la kapo bongo nzima. Kikweli naipenda ikapo kwa sasa. Zamani nilikuwa naiangalia kwa wivu, ila sasa hivi nimeshaikubali. Wanapendezana sana. Wasema kwamba mbona mipapaso tena jamani, vina muda basi, nipo pale nimeketi. Wasema sorry guys, kio changu sioni ila sauti nasikia kwa mbali sana, ila huyo mtoto anaumwa sana, achangiwe apelekwe hospital, Mungu atawasaidia wote. Wasema kwamba hapo anaumia ni Khadija Kopa kuchezewa mwanae. Mama Dangote anafurahia kijana wake kumchezea Zuchu. He Zuchu, utamnyonga sasa jamani. Ha, mambo mbona kama vile tunalazimishana kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Unaweza comment yako chini sasa nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea alama ya kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification, so kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, ni Mr Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Chao. Usisahau kulike na comment kupata update zote kwa wakati.